Nzoia wataweza kupata huduma za kuwafaa katika hospitali ya rufaa ya Kitale. Naibu gavana wa Transnzoia Stanley Tarus ametangaza kwamba serikali ya kaunti pamoja na wizara ya afya zitatoa mafunzo kwa maafisa watatu wa afya ili waweze kushughulikia hali ya kiafya ya albino katika hospitali hiyo kuu ya kaunti.
Mle jikoni, karibu mezani, chakula tayari, waalikwa nyani.
Tazama kwa vishindo, huu mwema ni mtindo, sisi wana wazalendo, msione hatuwezi.
Tafadhali wananchi wa kawaida, ukikutana na mtu ambaye ako na albinism na ako na shida ya kupata protection ya nguo ama kofia ama nini, jaribu vile unaweza kuweza ili umwelimishe kuhusu jinsi ya kujiprotect ngozi yake. Kama kuna vile tungeweza hata kupata hizi services za eye clinic, eye checkups, skin cancer screening ziweze kuwa devolved up to our county level so that hawa mabrothers wangu na sisters wangu wasiweze kuwa wakisumbukana sana kufika mbali just to receive their rightful services.
Tutahakikisha wale wote wamemaliza shule, labda uko na form 4 ama uko na diploma ama uko na degree, saa ile una apply kazi, andika tu tafadhali kwa karatasi yako kwamba uko na albinism. Tutaongea na governor, watu ya Public Service Board, tuhakikishe kama mtu ako na albinism anapewa special consideration, si ndio hivyo? Special consideration, kama huyu dada wetu anafunza polytechnic, kama ule dada wetu mwingine alikuwa anajaribu siasa, hakikisha tumepewa nafasi zote. Na nitaongea pia na maneno ya tenders kwa county. Waziri na chief officers, when you are giving out tenders, please look at this group, tender kwa gender na kwa health. Wapewe pia tender wafanye kazi, ama namna gani? Wapate pesa ya kujimudu. Aya, gender, you have money for special groups. Hawa hapana pea wa loan, you give them grants. Unapewa grant na wasilipe. Hiyo nahakikisha tafadhali, when you are preparing the groups, come and show me how many groups ya albinism wame benefit.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha.